Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Neema Michael Magembe, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Kwanza kabisa mimi nianze kwa kushukuru sana serikali ya awamu ya sita, serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu mpendwa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ambaye kwa kweli amekisikia kilio chetu Wanasongea vijijini kupitia Mheshimiwa mbunge wetu, mama yetu mpendwa, waziri wetu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu kwa muda mrefu sasa halmashauri ya wilaya ya Songea hatukuwa na stendi ambayo magari yetu yote kutoka katika maeneo yetu yote yaliyoko ndani ya halmashauri yangeweza kuitumia. Hivyo baada ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa mbunge ambaye naye amewasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri sasa imeweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 434, fedha ambayo sasa imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa stendi kubwa na ya kisasa, stendi ambayo itajengwa katika eneo letu la Lundusi hapa, ambayo ipo katika kata ya Peramiho. Ni eneo ambalo liko jirani kabisa na ilipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Songea, yaani zilipo ofisi za halmashauri ya wilaya ya Songea. Tunafarijika sisi kama halmashauri na wananchi kwa ujumla wameupokea kwa shangwe kubwa mradi huu, kwa sababu ni mradi ambao utakuwa na tija kubwa sana kwetu kama halmashauri, lakini na wananchi kwa ujumla ambao wako ndani ya halmashauri na hata ambao wako nje ya halmashauri. Mradi huu wa ujenzi wa stendi katika kijiji hiki cha Lundusi ni mradi mkubwa. Hivyo basi magari yetu kutoka katika kona zote ambapo abiria watakuwa wanashuka lakini na kupakia kuondoka kuelekea katika maeneo mbalimbali yatakuwa yanaitumia stendi hii. Kama nilivyosema awali, kwa sasa tunatumia tu stendi ambazo sio rasmi sana. Kwa hiyo sasa magari yetu yatakuwa na stendi rasmi. Hivyo basi tukumbuke kwamba ndani ya eneo letu la Peramiho, kata yetu ya Peramiho, ndipo pia ilipo hospitali kubwa ya Mission Peramiho ambapo inachukua wagonjwa wengi kutoka nje ya halmashauri yetu, kwa maana mkoa mzima pia wanaitumia hospitali hii. Kwa hiyo tunayo magari mengi ambayo yanatoka maeneo mbalimbali na yanaishia pia pale ambapo ipo hospitali ya Mtakatifu Joseph Mission Peramiho, kwa maana ya kwamba sasa wagonjwa hawa, yani magari haya ambayo yanaleta ndugu lakini na wagonjwa wanaofika katika hospitali hiyo kupata huduma za kiafya, lakini pia katika zahanati zetu ambazo ziko maeneo ya jirani, wote watakuwa wanatumia stendi hiyo. Kwa hiyo lipo eneo sasa ambalo ni rasmi kabisa, tofauti na hali ilivyo sasa. Kwa hiyo licha kwamba huduma hiyo itakuwa inapatikana, lakini huduma za maduka zitanufaisha sana wananchi ambao wako ndani ya wilaya ya Songea na jimbo la Peramiho kwa ujumla, kwa sababu biashara sasa zitakuwa zinafanyika katika eneo hilo, kwa maana ya kwamba wananchi pia watapata sehemu ya kufanyia biashara zao mbalimbali. Mradi huu sasa uko katika hatua ya kuanza kwa ujenzi, kwa maana ya sasa tunasafisha eneo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Hivyo basi kwa karibu kabisa tunasimamia miradi yetu yote kwa kushauriwa na kwa kuongozwa na mamlaka za serikali ambazo ziko katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, yeye ambaye siku zote tumeendelea kupokea ushauri na maelekezo yake katika utekelezaji wa miradi yetu, ukiwemo huu mradi ambao tutaenda kuanza na tumekwisha kuanza kusafisha eneo kwa hivi sasa. Lakini yeye anafanya kazi na timu yote ya wataalamu walioko katika ofisi yake. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu, yeye pia tumekuwa tukifanya naye kazi bega kwa bega na wataalamu, kwa maana ya katibu tawala wa wilaya kutoka katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya. Lakini Tunafanya pia kazi bega kwa bega na viongozi wetu wote wa chama walioko ngazi ya mkoa, Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambao kwa pamoja wamekuwa wakitushauri katika utekelezaji wa miradi yetu. Nasi tunawaahidi kwamba katika utekelezaji wa mradi huu tutafanya nao kazi bega kwa bega, tukiyapokea maelekezo na ushauri wao katika kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo zimeletwa kwetu na Mheshimiwa Rais zitafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini tunao baraza letu la madiwani inayoongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Menas Komba. Tunahakikisha kwamba tutakwenda sambamba ili matokeo chanya yakapate kuonekana, mradi huu ukakamilike kwa wakati, ukawe na tija ambayo imekusudiwa. Rai yangu kwa wataalamu wenzangu wote wa ngazi zote, wataalamu wa ngazi ya halmashauri, ngazi za kata, lakini ngazi za vijiji, tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na viwango na thamani ya fedha halisi ambayo imekusudiwa. Lakini niseme pia kwamba mradi huu tumepokea fedha hizi kutoka serikali kuu, lakini kupitia mfuko wa TASAF. Kwa tunawashukuru sana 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 viongozi, pia mkurugenzi wa TASAF makao makuu Dodoma pamoja na timu yake yote. Tunaendelea kuwaahidi kwamba tutahakikisha mradi huu unakuwa na viwango kama vile ambavyo tumesimamia miradi mingine ambayo tunapokea fedha kutoka serikalini, lakini na fedha kutoka TASAF. Tunahakikisha kwamba miradi hii itakuwa na viwango vile vile, ili halmashauri ya wilaya ya Songea sasa ikawe ni halmashauri ambayo ina vile viwango vyote na huduma zote ambazo zinahitajika katika jamii. Asante sana.
Majina yangu naitwa Flora John Tairo, ni mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Katika halmashauri yetu tumepokea kiasi cha shilingi 434,657,802 na senti 68 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Lundusi. Stendi hii imegawanyika katika maeneo matano ya utekelezaji ambayo ni sehemu ya kupaki magari, ujenzi wa paving blocks, ujenzi wa ufungaji wa taa pamoja na ujenzi wa maduka ambapo maduka yatakuwa katika sehemu mbili. Hatua za utekelezaji wa mradi, tulianza na uibuaji wa mradi, tukaja uhakiki wa mizani, pia tukafanya uhakiki wa eneo la mradi, tukafanya uidhinishaji wa maombi ya fedha za mradi, uzinduzi wa mradi na utekelezaji wa mradi. Baada ya hapo, tutakuwa na utekelezaji wa miundombinu ambayo nimeitaja katika stendi yetu. Baada ya utekelezaji wa mradi, tutakuwa na kukamilika kwa mradi na ufunguzi wa mradi, ambapo fedha hizi zimetoka TASAF makao makuu. Hivyo baada ya kumaliza mradi wa miundombinu kunakuwa na certificate ya umalizaji wa mradi na ufunguzi wa mradi.